Naona neema kubwa, neema kubwa, naona neema kubwa kwenye maisha yako. Sijui ni nini unachokifanya, lakini naona neema kubwa sana kwenye maisha yako. Na nimeona kwenye eneo la uzazi kana kwamba kulikuwa na changamoto kidogo. Naombeni mic basi. Kulikuwa na changamoto kidogo kwenye eneo la uzazi, lakini Mungu amekuepusha hapo katoka salama. Lakini nachokiona naona neema kubwa mbele yako. Ni nini ambacho una plani kufanya? Au niambie kwenye uzazi kulikuwa na changamoto gani? Na usiseme uongo, kitu ambacho si kweli useme si kweli, kwa sababu ni Mungu ananiambia, sio dhambi. Nimeona changamoto kwenye uzazi kidogo, lakini baadaye Mungu akatoa mlango. Sasa naona kuna neema, maana kuna jambo ambalo natazamia kulifanya mbeleni, lakini bado halijakaa sawa, ila kuna jambo natazamia. Nataka uniambie hapa, nitamke neno mara moja, tuokoe muda. Karibu. Jesus. Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye swala la uzazi, yani kwa watoto wangu waliopita uzazi wangu ni wa shida sana.
Ndio.
Lakini namshukuru Mungu kwa mtoto huyu nilio naye ametimiza miezi 4 sasa.
Ndio.
Sikupata changamoto yoyote. Nilifanya biashara zangu kama kawaida, nilisafiri mpaka kawaida, yani na hata siku najifungua ni siku tu ambayo mimi nilienda kliniki kawaida.
Wow, wow.
Daktari akaniambia wewe mbona karibu unajifungua ubaki, nikabishana naye sana, akanipa tu masaa, akaniambia haifiki saa 2, na kweli nilijifungua salama bila uchungu.
Wow. Piga Bwana Yesu makofi. Maana nikisema ninaona changamoto kwenye uzazi, lakini baadaye nikaona mlango. Si nimesema hicho kitu eh? Maana yake changamoto ikafanyaje? Ikaondoka. Lakini bado kuna nuru naiona. Nataka unieleze haraka haraka kwenye hii nuru unayoiona. Lipo jambo ambalo unatazamia sasa hivi kulifanya kubwa.
Changamoto ipo kwenye biashara.
Ndio.
Mimi ni mfanyabiashara wa nafaka.
Ndio.
Tena ni mkubwa tu na nilikuwa mbali kwa kiwango kikubwa.
Ndio.
Lakini nashangaa nafanya kazi, pesa inaonekana lakini hakuna anachokifanya. Na zinakoelekea mimi sielewi.
Ndio. Okay.
Naweza nikawa na malengo makubwa afu yasitimie. Hiyo ndio changamoto kubwa nilokuwa nayo.
Wow, safi. Nisikilize sasa vizuri. Hakuna mlinzi mzuri wa biashara yako kama kitu kiitwacho fungu la nini? Kwa mwaminifu kwenye fungu la 10 tu, wala usibadilishe chochote. Fanya biashara zako kama kawaida, lakini kwenye fungu la 10 kuwa mwaminifu sana. Utaona neema kubwa ya Mungu.
Amen. Amen.
Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mama, katika ulimwengu wa roho, naona shida ya tumbo, naona shida ya tumbo kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. Naona shida ya tumbo kwa muda mrefu. Nieleze ni nini hiki?
Amina baba. Kweli tatizo nalo tatizo muda mrefu kuhusu swala la tumbo toka muda mrefu sana mpaka sasa hivi.
Ndio. Ndio, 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 ndio.
Amen.
Okay. Umeshawahi kuombewa na mtumishi wa Mungu kwenye hilo tatizo?
Nimeshawahi kuombewa.
Okay, hivi tunavyoongea tangu tumeanza semina mpaka leo lipo au limeisha?
Sasa hizi najisikia naendelea vizuri.
Endelea vizuri. Endelea vizuri. Okay. Niambie, nisikize nikwambie kilichotokea. Uliwahi kuota ndoto ukiwa umelala? Uliwahi kuota ndoto unatembea ukiwa na mtu? Sijui mlikuwa mnaelekea wapi. Nadhani kulikuwa na sherehe mbele yenu huko mlikokuwa mnaenda. Kabla hujafika kwenye sherehe, ukajikuta sherehe kama pale, wewe unarudi nyuma kwenye ndoto. Wewe unarudi nyuma, unakataa kwenda kwenye ile sherehe. Baadaye ukiwa umelala ukalishwa kitu usingizini. Tangu ulipokula kile kitu mwaka 2002, ni shida muda mrefu sana. Mwaka 2002, si ni shida muda mrefu? Kama sio shida muda mrefu sema hapana.
Ni shida muda mrefu.
2002 ndio ile tukio lilitokea. Baada ya hapo umekuwa ukiumwa na tumbo na tumbo na tumbo. Lakini pia kingine Mungu ananiambia ladha ya chakula kwako ni changamoto. Chakula.
Ndio.
Hallelujah. Hallelujah. Can I prophesy? Can I do the best I can? Sikiliza, Mungu ananiambia changamoto ya kula. Unakula kitu kitamu, wenzako wanasema ni kitamu, wewe hausikii ladha vizuri. Ni kweli?
Ndio.
Hiyo shida unao mpaka sasa hivi au imeshaondoka?
Mpaka sasa hivi nakuwepo.
Mpaka sasa hivi bado ipo eh? Mama mchungaji, unafahamu hiyo changamoto? Unaifahamu hiyo changamoto? Ndio umeifahamu leo sasa hivi. Okay, Mungu anakufungua. Amen.
Amen.
Amen. Nani mwingine anataka unabii, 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 unabii? Katika Mungu wa roho, katika Mungu wa roho. Naona Jesus. Muda utoshi jamani, natamani kuendelea, muda utoshi. 2014, 2014 ulikuwa wapi? Haraka haraka, twende haraka haraka, muda utoshi. Nyumbani ni wapi? Singida. 2014. Uliwahi kuchumbiwa na mtu ukafikia kwenye hatua nzuri afu ghafla akapotea? Mwaka gani ilikuwa? Simama basi na wewe. Aha.
Sina kumbukumbu.
Una kumbukumbu. Lakini alikuchumbia mkafika kwenye hatua nzuri afu ghafla akapotea. Na ulivyomuuliza Akawa hana cha kujibu chochote, hatimaye ukamkosa mpaka hewani, si ndio? Si ndio? Tangu alivyoondoka yule dada, tangu alivyoondoka yule baba, tangu alivyoondoka, aliondoka na kibali cha wewe kuolewa. Maana yake tusipokufungua utakaa maisha yako yote. Kila atakayekuja atakupenda tu mwanzoni, siku anazidi kwenda anapotea, ndio inakuwa mwisho kabisa. Haleluya. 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 Naona mshale unatoka hapo unakuja hivi. Mshale unatoka huko unakuja hivi. Wewe mume wako yuko wapi? Yuko wapi? Yuko wapi? Nyosha mkono unakuona. Yuko wapi? Huyu hapa. Hata yako ile ipo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nimeona mshale unatoka hapa kuja hivi. Maana yake ni kwamba huyu si ana ndoa. Ndio maana akauliza mume wako yuko wapi? Huyu atamke neno la huyu kuolewa. Umeelewa sasa? Kwa hiyo shika mic, tamka neno mwenzako naye aolewe, mfungue kwa sababu tayari. Haleluya. Haraka haraka tuende kwa mwingine.
Dada, habari ya saizi? Ninakutabiria neno moja kama mtumishi wa Bwana leo ikiwa tarehe 13 mwezi wa 6 mpaka tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka ujao na mume wako.
Oi! Amen! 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 Haleluya. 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 Nani mwingine anataka? Nani mwingine anataka? Nasikia kelele za mifugo, kelele za mifugo, kelele za mifugo, nasikia kelele za mifugo. Nani anafuga? Chap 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 chap. Ah, hii mifugo unaosikia mimi, ngoja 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 ngoja. Ngoja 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 ngoja. Kuku, nasikia kelele za kuku. Wow. Piga Yesu makofi. Jesus! That's my boss. Amen. Mama, Mungu ananiambia amewekeza utajiri mkubwa kwenye ufugaji wa kuku. Amen. Kwako wewe kuna utajiri wa nini? Wa kuku. Kwa hiyo kama ulikuwa unafuga kidogo, panuka zaidi. Fuga kuku wengi na soko lako itaongezeka sana. Usiache kufanya biashara ya kuku. Amen.
Amen baba.
Amen.
Amen.
Amen. Lakini Mungu akikubariki usisahau nini? Madhabahu. Amen.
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 Amina baba.
Amen. Can I prophesy? Prophesy, Papa. Can I prophesy? Prophesy, Papa. Wewe una ushauri mzuri sana kwa mume wako, ila hakusikilizaji. Ukimshauri anakataaga, uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Uongo kweli? Una mawazo mazuri. Una mawazo mazuri sana. Una mawazo mazuri, lakini kila ukimshauri anakataa. Au anaweza akasema sawa, lakini hatekelezi. Nisikilize. Mimi sijaja na upako mpya. Natumia upako wa wapi? Sasa madhabahu inasema hivi, sio mimi. Kuanzia sasa hivi unataka pesa, unataka kufanikiwa, unataka kibali, msikilize mkeo. Umenielewa? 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 Haya, nenda kwa baba yako pale, mpe mkono, atamke neno kuanzia leo ufanikiwe. Haleluya. Nani mwingine anataka? Cha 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 cha. Njoo, wewe njoo, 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 njoo. Nishikie mic basi na nyie, shika hii. Njoo. Wewe ni mtoto wako wangapi?
Huyu wa sita.
Wewe mtoto wako wa sita. Mtoto wako wa sita, si ndio? Mtoto wako wa tatu yuko wapi? Alifariki. Wow.
Tipa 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 papa.
Jamani, mbona hamjachangamka, hamjakaa kinabii?
Tipa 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 tipa.
Sogea pale mbele, nakuja. Subiri pale mbele. Kuna kijana mmoja namtafuta mwenye kifua kikubwa kikubwa, huyu hapa. Wewe umefungwa maisha yako. Maisha yako yamefungwa. Simama. Maisha yako yamefungwa. Kila unachokifanya kwenye maisha yako hakifanikiwi. Umejaribu kila kitu, mambo hayaendi. Maisha yako yamekuwa ni ya taabu sana. Mpaka kuna kipindi ulitamani kuondoka kwenye huo mji uende kwingine kabisa huko kakae. Uongo kweli?
Ni kweli.
Uongo kweli?
Kweli.
Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Tarehe 19 ya mwezi wa Juni, Juni mwezi wa 6 eh? Tarehe 19 ya mwezi wa Juni mwaka 2000 2000 2000 2001 2013 ulikuwa wapi? 19 mwezi wa 6 yaani usikumbuke tarehe, lakini 2013 ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mpanda vijijini.
Ulikuwa Mpanda vijijini. Ulikuwa unafanyaje?
Nilikuwa nafanya mkataba tu wa kulima.
Kitu gani kilitokea ukaamua kuondoka ukiwa kule? Kuna tukio lilitokea ukaamua kuondoka. Kumbuka haraka haraka.
Walinisingizia kwamba nimepiga mtu, kumbe sijapiga.
Jesus! Wakatamka maneno mabaya kwako, si ndio?
Ndiyo.
Pale ndipo walipoharibu, walikufungia maisha yako. Amen.
Amina.
Lakini kuna madhabahu iko pale. Sinafanya kazi na madhabahu.
Amina.
Nisikilize mimi sasa. Anza kufanya kazi zako, uwe mwaminifu kwa Mungu. Mungu atabadilisha maisha yako. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Haleluya.
Amen, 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 amen.
Kuna mama.
Prophet, amen, amen. Nataka nimtoe bibi harusi na bwana harusi.
Muda umeisha kidogo wa kukaa nao.
Basi niache tu moja kwa moja sasa. Basi nikatishe tu tuendelee na mambo mengine nadhani.
Eh?
Nikatishe tu.
Wangapi wanasema endelee kuwepo hapo? Wangapi wanasema aende? Nyosha mkono wanasema aende. Ah, sawa, tuendelee.
Mama aliyevaa miwani, nataka nikusaidie ugonjwa ulionao. Mama aliyevaa miwani, njoo. Uliyevaa miwani. Mungu anakuona tukikaa nyuma.
Namuona kabisa.
Jesus, njoo tukubali, njoo kubali. Katika ulimwengu wa roho na kwanza, jambo la kwanza kabisa katika kuliko vyote, una moyo mzuri sana. Pigeni mama makofi. Huyu mama ukimwambia jambo lako, zima mic kwanza. Ukimwambia jambo lako linamuumiza. Kana kwamba ni la kwake. Amen. Yaani hataki kuona mtu anashindwa na hataki kuona mtu anapata titabu yani. Ukimwambia jambo lako analibeba kama la kwake. Pigeni makofi kwa ajili ya huyu moyo alionao. Mama, haya kweli sikusingizii?
Ni kweli.
Kweli eh? Wow. Una watoto wangapi mama?
Watano.
Watano, si ndio eh?
Ndio.
Wawili wangapi wa jinsia zikoje?
Wawili wa kiume, wa kike.
Wawili wa kiume afu watatu. Umeona vidole nilivyotenga? Amina. Hao wa kiume wako wapi?
Wapo.
Wapo hapa mjini.
Ndio.
Wapo hapa mjini.
Ndio.
Wewe ni mwalimu?
Ndio.
Wewe ni mwalimu eh? Good. Haya, nisikilize sasa vizuri, nikupe maelekezo mazuri. Kuna tatizo ka afya uliko nako, hatuwezi kuambia watu kwa sababu akawahusu, sawa eh? Akawahusu. Ila nikwambie kitu, ukitaka kaondoka kwa tatizo, fanya vitu viwili. Jambo la kwanza, usitembee na historia. Yaani kwamba mwaka juzi nilikuwa na shida fulani, mwaka juzi nilipimwa nikawa niko hivi, afya yangu iko hivi. Achana na hiyo historia. Amua kuanza upya na Mungu kwa sababu Mungu anafuta upya kila kitu leo. Amen. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni hili. Mbona hili nalo ni muhimu sana. Jambo la pili ni hili. Ukiwasaidia watu wengi sana, ukiwa na moyo mzuri sana, watu wana tabia ya kukulipa mabaya, kwa kutoa shukrani. Basi wakikuumiza usiweke moyoni. Kwa sababu moyoni kuna nini? Chemchemi ya nini? Kwa hiyo magonjwa mengine sio kwa sababu ya mazingira au uchawi, ila ni kwa sababu moyo umefanyaje? Moyo umeumia. Kwa hiyo ukiwasamehe, usipohesabia mabaya, Mungu anakusaidia, unapona kabisa. Amen. Wala uhitaji maombi mengi. Kwa upendo wako tulionao inatosha kabisa. Mungu akubariki sana. Haleluya. Wewe una shida gani? Mbona hata huko hapa? Hauko hapa. Kuna jambo unawaza. Nikikuangalia mimi kuna kitu nakiona. Kuna vitu vingine unajua ni vigumu kusema. Usipe mic. Kuna vitu vingine ni vigumu kusema, unaona alafu najaribu kwanza nitumie hekima gani kukizungumza hiki kitu alafu. Maisha ya mama yanatia huruma. Yeye hamyajui. Lakini tukimpa mic aelezee maisha yake mtamuona huruma. Huyu mama anapambana sana. Anapambana mno. Ila mambo hayaendi kabisa. Pambana sana. Mama, una mkopo wote mahali? Una mkopo mahali? Unakusumbua? Nakusumbua. Ule kusumbua sasa hivi? Nakusumbua kwa sababu unaweza kulipa vizuri. Ukimaliza kukopa, ukimaliza kulipa usikope tena. Sawa eh? Kwa sababu kuna vitu vingi naviona lakini sasa sio rahisi, sio lazima niviseme hapa, havina maana kwa watu, si ndio eh? Ukimaliza mkopo usikope, kwa sababu kinachosababisha unateseka, unapitia kwenye hali fulani fulani ngumu, ni kwa sababu shetani yuko hivi. Ukiwa hauna pesa anakuletea wazo la kukopa, unakopa, unaanza kufanya biashara. Ukifanya biashara anakuacha, una enjoy, unalipa madeni, ukimaliza tu hauoni unachokifanya, hauoni pesa ya kuendelea, unaenda tena kukopa tena. Kwa unakuwa mtu wa madeni kila wakati, na hiyo ndio maana inasababisha haufanikiwi sana. Kwa hiyo jitahidi kadri uwezo wako, ukimaliza hiyo mkopo bora uazime mahali au bora uuze hata kitu uanze mwenyewe, utafanikiwa sana. Ila madeni achana nayo sasa. Amen. Amen. Kuna okay. Wewe, sio wewe, sio wewe. Kuna mtu namuona. Nimemuona sura sura nimeiona kwenye ulimwengu wa roho naitafuta. Mabinti niangalieni, mabinti. Mabinti, mabinti. Mabinti, kuna binti mmoja namuona kwenye ulimwengu wa roho. Binti moja tulimuombea, alikuwa na Alikuwa na homa. Alikuwa na homa. Siku moja hivi maeneo tulimwombea, nilikuwa na prophet, alikuwa na homa. Yuko wapi? Prophet, namkumbuka yule binti? Sijui jina lake. Na alikuwa na homa. Binti kabisa alikuwa anasema na homa, alikuja hapa anatemeka temeka hivi. Aya, wewe. Wewe unachelewesha jamani, mimi nakutafuta siku zote hizo. Njoo kunong'oneza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umemwona huyu binti hapa? Umemwona huyu binti? Umemwona huyu binti? Naamini neno la kinabii. Naamini neno la kinabii. Naamini madhabahu. Amen. Mama nisikilize mimi. Sijaja na upako mpya. Natumia upako wa wapi? Wa hapa. Ni hivi, mume tayari, jiandae. Yaani tayari jiandae kabisa. Jiandae. Ila sasa kuna wa kwanza atakuja, kwa sababu sasa hivi kuna ambaye anakuja kuja. Sitaki kusema chochote. Ila kuna ambaye atakuja, achana naye. Watatu, yani kuna aliyeko sasa hivi anakuja kuja, alafu kuna mwingine. Ila watatu sasa akija, nenda kwa baba, tumwambie baba fulani amekuja. Itakuwa imepita hiyo, sawa eh? Lakini pia namba nafasi huyo anayekuja kuja. Kuna mambo mawili akiyarekebisha. Asipokuwa mwongeaji sana, akawa mtu wa vitendo, mpe nafasi. Ukiona ana maneno mengi hana vitendo, achana naye, subiri atakayekuja. Amen. Barikiwa, imeisha hiyo. Imeisha hiyo. Haleluya. Haleluya. Macho yangu nataka yafunguke ili nimsaidie mtu mmoja. Shida yako unajua ni nini? Wewe una hey, ngoja nakuja. Kuna mama mmoja, nitakusaidia usiogope. Roho ya mauti ndio ambayo nataka nikatae kwako. Amen. Roho ya mauti ndio ambayo nataka nikatae. Mtoto wa kwanza, watoto wako umejifungua wote kawaida tu. Kawaida. Huyu wa tatu ndio ambaye amefariki kama nilivyokuuliza, ndio eh? Alipata shida gani? Ugonjwa gani? Wa degedege. Baada ya hapo aliyefuatia wanne alifariki tena, si ndio? Alafu alifariki tena, si ndio? Sasa hivi wamebaki wangapi? Wako watatu. Kwa hiyo watatu wamefariki, watoto wamebaki, si ndio? Kwa hiyo nisema roho ya nini? Kwani mimi nilikuwa najua haya yote? Nilikuwa najua kwamba watoto wake wamefariki. Lakini ilianza watatu, si ndio? Wa kwanza, wa pili yupo, watatu, wa nne, watano alifariki, wa sita ndio yupo. Mungu akutetee sana. Okay, hii roho haiui tu watoto wako. Hii roho ilikuwa na shida ya kuua ndoa kabisa. Uonekane kama hauna kizazi. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba alishakufungua. Hautazika tena katika jina la Yesu. Nisikilize, nisikilize. Kingine, hasira ni mbaya sana. Punguza hasira, sawa eh? Usiwe na hasira sana. Hata kama jambo linaumiza, jitahidi kulibebe kwa hekima za Mungu. Hasira inaumiza. Amen. Amen. Kwa sasa punguza ukali kwa mkeo. Punguza ukali kwa mkeo. Mke wake yuko wapi? Mke wake yuko wapi? Hajaja. Punguza ukali kwa mkeo. Angekuwepo hapa angesema punguza ukali. Sawa? Ni kweli anaweza akawa anasumbua, lakini usiende kwa ukali. Nenda vizuri tu. Tumia hekima nyingi. Biblia inasema tuishi nao kwa akili. Kwa hiyo tusitumie hasira, tutumie akili kuishi. Grace. Kuna mtu anaitwa Grace. Grace. Uko wapi? Njoo, chap. Grace. Grace. Grace, uliwahi kupoteza nguo yako. Uliwahi kupoteza nguo yako, ukaitafuta kuiona.